Choo yako ina nguvu ya kuleta baraka au mikosi nyumbani. Jaribu kuchunguza nyumba yako ina choo ya aina gani. Choo inaweza ikakuletea mikosi, choo inaweza ikakuletea vifo. Choo ina nguvu nzuri au mbaya, itategemea na aina ya choo unachomiliki. Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, ni ukaribisha tena katika chaneli yetu pendwa. Naitwa Tabibu Lois. Katika chaneli hii tunaamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia tunaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, hatubagui dini ya mtu. Tunaamini kwamba hapa duniani tunatumia elementi nne za ulimwengu. Hata uwe ni dini gani, mradi uwe ni binadamu, lazima utatumia hizi element. Nazo ni maji, hewa, moto na ardhi. Kwa hiyo hata kama uko katika dini gani, dhehebu gani, uwe Mkristo, uwe Muislamu, uwe mpagani, sote tunatumia elementi za aina nne. Sasa leo nitafundisha nguvu ya choo katika kukuletea mikosi au baraka. Na nadhani mmewahi kusikia story kwamba mtu akianguka chooni mara nyingi huwa haponi. Yaani maana yake ni kwamba choo ina nguvu ya kuletea kifo nyumbani kwako. Lakini pia choo ina nguvu ya kukuletea baraka nyumbani kwako. Jaribu kuchunguza nyumba unayoishi ina aina gani ya choo. Choo kama ni chafu sana, ile nyumba huwa haina baraka. Unakuta unaingia katika choo, kuna vyoo vingine yani ukiingia mpaka unaogopa hata kuchuchumaa. Unaenda vyoo vya stendi vichafu kweli kweli, wakati mwingine sio vyote, lakini baadhi yake vingine ni vichafu sana. Na ndio maana wafanyabiashara wakubwa, matajiri wakubwa, watu wenye mahoteli makubwa, kitu cha kwanza choo kinapewa kipaumbele kwa kiasi cha juu sana. Ukiingia katika mahoteli makubwa utakutana na vyoo visafi ambavyo hujawahi kukutana navyo. Katika nyumba za matajiri, maanake kwamba choo kina nguvu pia ya kuleta baraka nyumbani kwako. Sasa pointi yangu ni kwamba jaribu kuangalia vile vyoo ambavyo vinaua watu. Unakuta mtu anateleza chooni anaanguka na anakufa, na mara nyingi mtu akianguka chooni huwa haponi. Mimi nishawahi kuanguka chooni na sikuumia popote, lakini nilikuja kushtukia mguu wangu uliteguka. Yaani nimetoka chooni mzima kabisa, niliteleza vyoo vya uswahilini hivi. Niliteleza nikaanguka chini. Na nikamaliza kuoga, nikanyanyuka, nikaoga na nikaondoka pale nikiwa mzima. Lakini baada ya masaa mawili nilianza kuugua mguu nikiwa nimekaa. Ule mguu ulinitesa zaidi ya miaka 3. Sema tu kwa sababu nilikuwa najua sana hizi remedies. Kwa hiyo nikawa najitahidi naogea maji ya mzeituni, mafuta ya mzeituni, naogea chumvi za mawe, najipaka mkojo wangu mpaka ile tatizo lilikuja kuisha. Lakini ilinichukua miaka 3 kurudi kawaida, mguu wangu kurudi kawaida. Na mpaka leo huwa nikitembea wakati mwingine najihisi kama mguu mmoja mfupi, lakini huwezi kunijua, ila mimi mwenyewe ndio ninafahamu. Sasa leo nitafundisha jinsi ya kutumia choo yako. Kwanza namba 1, unahakikisha choo ya nyumbani kwako iwe ni safi kwa kiwango cha juu sana, ndio baraka zitakuja pale. Lakini kama unaishi kwenye nyumba ambayo ina vyoo vichafu sana, pana mtazamaji, utahangaika na utasema kuna mikosi. Ile nyumba haitakuwa na baraka kamwe, na hatari zaidi itakuwa kama ni choo cha ndani. Choo kina nguvu ya kuleta umaskini wa hali ya juu sana. Kule kuna nguvu nyingi. Choo kina nguvu ya kuleta baraka ya hali ya juu sana. Sasa leo nitafundisha jinsi ya kutumia choo yako kujiletea baraka. Sasa kwa mfano, una matatizo, labda umeshajaribu remedy imeshindikana, umejaribu kwenye maombi imeshindikana, umejaribu kila aina ya dawa imeshindikana. Tumia choo. Utafanya kama ifuatavyo. Utatakiwa uwe na karatasi nyeupe, plain paper kama hii. Ukishakuwa na karatasi nyeupe kama hii, andika vitu ambavyo vimekung'ang'ania. Lakini kabla ya yote, chunguza choo yako. Andika vitu ambavyo vimekung'ang'ania, labda madeni, andika mkosi wote ambao umekung'ang'ania. Halafu chukua karafuu kiasi cha kijiko cha chakula, karafuu ambayo haijasagwa, kiasi cha kijiko cha chakula, weka juu ya hii karatasi. Ila kwenye hii karatasi usijaribu kabisa kuandika jina lako. Wewe andika tu matatizo ambayo yanakusumbua, halafu weka karafuu, weka na chumvi ya mawe kijiko cha chakula. Weka karafuu, chumvi ya mawe ni sea salt, weka karafuu kijiko cha chakula na chumvi ya mawe kijiko cha chakula. Iache.
Unapoenda kulala, iache pembeni ya kitanda chako mpaka alfajiri au chumbani kwako. Alfajiri amka saa 9 kamili usiku. Isifike saa 11, kati ya saa 9 na saa 10, sema Mwenyezi Mungu, nina matatizo haya na haya na haya na haya na haya. Ninaomba leo kwa nguvu ya hii choo ninakwenda kuyamaliza matatizo haya. Utasali, utasema leo ndio mwisho wa madeni. Deni fulani, andika kila kitu, deni si kampuni fulani, aina ya deni, deni na kitu fulani, universe inatambua mwandiko. Chochote ulichoandika. Ndio maana wapelelezi wengi wanatumia miandiko, hati ile mwandiko wako. Kwa hiyo universe hapa natumia, usijaribu kuandika jina lako. Ukishamaliza saa 9 usiku hiyo hiyo au saa 10, kunja vizuri hii karatasi. Useme leo ndio mwisho wa madeni, leo ndio mwisho wa mikosi, leo ndio mwisho wa umaskini. Tupa ndani ya ile choo. Tupa. Flash. Subiria ndani ya siku 7 utaanza kuona matokeo. Utaanza kuona. Kama huna imani unaweza kufanya mara moja kila wiki. Mimi naamini hizi remedy wakati mwingine zinafanya ndani ya wiki 1 mpaka 6. Wengine wananipa ushuhuda baada ya wiki 6, wengine baada ya wiki 1, wengine baada ya wiki 2. Itategemea na nguvu kubwa iliyoko ndani yako. Kwa hiyo tumia choo chako kujiletea baraka. Matatizo ulionayo kaya flash chooni huko. Pia kuna dada mmoja niliwahi kumwelekeza, alikuwa anasumbuliwa sana na nyumba ndogo ya bwanake. Nikamwelekeza nikamwambia chukua picha yule dada, andika majina yake, mwambie we dada, leo ndio mwisho wa kunisumbua kwenye ndoa yangu. Akaenda kuflash chooni. Walikuja kupigana na yule bwana na urafiki ukaishia pale pale. Lakini ilichukua kama wiki 4 mpaka 5 hivi. Kwa hiyo unaweza kutumia choo yako kumaliza matatizo yako. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Jitahidi sana kuishi katika nyumba yenye choo chenye usafi wa hali ya juu. Vinginevyo kitakuletea mikosi, kinaweza ikaleta vifo, kinaweza ikaleta umaskini. Kule kuna energy mbaya ndani ya choo. Halafu jitahidi angalau mara moja kwa wiki, mwaga chumvi ya mawe mle chooni. Chumvi ya mawe, dumbukiza tu chumvi ya mawe kwa ajili ya kuondoa energy mbaya. Sasa lakini pia nikukumbusha, ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kila chakula, na tunatuma dawa kokote duniani. Tanzania tunatuma dawa ndani ya siku 2, nje ya Tanzania tunatuma dawa ndani ya siku 7. Tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa kizazi, fibroids, matatizo yote ya kizazi, tezi dume, kansa ya kizazi. Kikubwa uwe unaweza kula chakula na uwe na damu ya kutosha, dawa ina nguvu sana. Tunazo dawa kwa ajili ya UTI sugu, PID sugu. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure, kushusha sukari. Ndani ya siku 30 inashuka, inakaa kawaida, na matokeo utaanza kuona ndani ya siku 10 baada ya wiki moja hivi. Tunazo dawa kwa ajili ya moyo uliopanuka kwa sababu ya pressure, dozi ya miezi 2. Tunazo dawa kwa ajili ya mtu aliyepigwa stroke upande mmoja kwa sababu ya pressure. Tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume. Nguvu za kiume zina vitu vingi sana, kuna kisukari hapo, kuna pressure hapo, kuna kuendesha baskeli, kuna masturbation. Kwa hiyo mara nyingi watu tunauliza chanzo. Tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, macho yanayoacha sana, allergy ya macho na vinyama vinavyoota jicho leupe kuelekea jicho jeusi. Tunazo dawa kwa ajili ya kupandisha kinga za mwili kama mtu na magonjwa mbalimbali. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa ya kinywa na meno. Tunazo dawa kwa ajili ya kifafa. Tunazo dawa kwa ajili ya pumu au asthma, dozi ya wiki 3 haitakubana tena. Mafua sugu, kikohozi sugu, dozi ya wiki 2. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Kwa watu wenye umri mkubwa kuanzia miaka 50 na 60, unapokuwa sana shida ya mifupa au mgongo, pia jaribu kucheki pressure yako ikoje. Wakati mwingine pressure inapitia umri, inakuwa inaleta sana shida ya mifupa, mwili unakuwa dhaifu. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo. Figo zenye mawe, figo ambazo hazitoi sumu vizuri mwilini. Tunazo dawa kwa ajili ya watu waliotumia bangi, mtu amechanganyikiwa, lakini huyu lazima awe na mtu wa kumsimamia dawa. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto wa pesa, mvuto wa biashara, upendwe na kila mtu. Tunazo dawa kwa ajili ya limbwata, kumtuliza mpenzi mkorofi anayekusumbua, na tunatuma popote duniani. Kwa watu wa TikTok, tafadhali nakusihi sana, ukiwa na swali au shida yoyote, namba yangu ya simu iko kwenye profile, kwenye bio. Watu wa YouTube namba yangu pia iko kwenye bio. Wengine kidogo nawachanganya, lakini mara nyingi kwenye YouTube huwa ninaandika namba kwenye kichwa cha habari cha kila video. Ukiona video fulani haina namba ya simu, angalia video nyingine utaona. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria nguvu za ulimwengu, yani universe. Ninawapenda sana wapendwa watazamaji, naamini na nyie pia mnanipenda. Msahau kusupport channel hii kwa kulike, kushare na kusubscribe. Unamjua mtu ana matatizo mbalimbali, na kusii sana mpatie namba yangu ya simu. Asante kwa kunitazama, karibu kwa kipindi kingine. Bye.